Biashara ya kuwaogopa CCM, wanatuibia mazao yetu, tunawachekea. Wanatupiga ushuru, tozo kila eneo, tunawachekea. Sasa wameona tunacheka kila eneo, wanakuja kwenye ardhi yetu sasa, wanataka kuchukua mashamba yote, wawaache bila ardhi. Na baada ya hapo kitachobaki ni nini? Ambacho tunajua humu wameshaanza humu kila eneo ziwani humu wawekezaji, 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 hatunywi maji kwa raha, tufanye shughuli zetu kwa raha, watamalizia kuuza ziwa Victoria. Sasa viongozi wameniambia kwamba ndugu katibu mkuu, sisi watu wa Busega tuna machozi, tuna majonzi na hatuna mtetezi. Viongozi wetu wa halmashauri ya wilaya wakishirikiana na serikali kuu wamekuja hapa Busega, ndivyo walivyoniambia viongozi wangu ndani, na kwamba katika kata tano ikiwemo kata hii ya Kalemela, nimeambiwa tena katika kata hizo vijiji vipatavyo 16 kwamba serikali imepata mwekezaji. Huyo mwekezaji serikali inasema anataka kuja kuwekeza katika kilimo cha miwa, na kwamba ili awekeze inabidi wananchi katika hizi kata tano wapishe ili mwekezaji achukue mashamba hayo kwa fidia ya shilingi milioni 2. Uongo kweli? Uongo kweli? Huu ni unyonyaji mkubwa sana. Huu ndugu zangu wa Kalemela, huu hauna jina jingine, huu ni ujambazi mkubwa sana. Urithi pekee ambao Mwenyezi Mungu ametujalia ni ardhi yetu. Hatuna urithi wa mwisho zaidi ya ardhi yetu. Ardhi ni uhai, ardhi ni maisha. Anayekupora ardhi anakunyang'anya maisha. Mkoloni alipofika na viongozi wa chama wazee mpo, na wananchi wazee mpo, mnajua mkoloni alichokifanya. Cha kwanza kutunyang'anya ili tubaki kuwa vibarua, tubaki kuwa manamba, ilikuwa ni ardhi. Leo hii serikali ya CCM inataka kuturudisha kwenye ukoloni. Ardhi yetu ambayo ndio uhai wetu wanataka wawape wawekezaji. Nataka kuambia watu wa Kalemela na watu wa Busega, tusimame imara, tuambie CCM hapa afe kipa afe beki, mashamba yetu hayatoki, hatutaki. Mukilegea mashamba yataondoka. Na mimi namfikishia ujumbe Rais Samia Suluhu Hassan, sisi ACT Wazalendo tunakubali uwekezaji, hatukatai wawekezaji, lakini kamwe hatutaunga mkono uwekezaji wa kuhamisha wananchi kwenye kata 16, kwenye kata 5 Vijiji 16 wabaki manamba, hatutokubali. Na mimi ninawaahidi kama katibu mkuu wa chama pamoja na viongozi wenzangu, ajenda hii na suala hili la nyinyi kupora ardhi yenu hatutaishia kwenye mkutano huu, tutaendelea nalo na tutamwandikia rasmi barua Rais Samia Suluhu Hassan kwamba mpango huu usiendelee. Hilo tutalifanyia kazi ili rais asikie, ili amue mwenyewe, au sio? Kuichukua hoja yetu ama kuitupa. Lakini nawapa ahadi wazee pale, wakati nakuja kwenye mkutano nilienda kuwasalimia, nikawauliza kwa nini mmepoa sana jua kali? Wakasema wala sio jua, ardhi yetu inaondoka. Ndio walichoniambia wazee wale, au sio wazee? Ardhi yetu inaondoka. Na mimi nawaambia hatutokubali ardhi yenu iondoke. Tutapambana mpaka kieleweke. Mtaji wa CCM ni uoga tu. Wanajua huku chini watu ni waoga, watakaa na mwekezaji atawapa fedha, watakula, alafu mifupa watatupia wananchi. Chukua 800,000, chukua milioni 2, achia shamba. Na kama mtopata watetezi mkaendelea kuikumbatia CCM, nawaambia hata bila fidia wataondoa. Nasema ukweli, ushahidi upo. Wamasai wa Ngorongoro na wao wamejitahidi kupambana. Serikali ikaamua kwamba Wamasai wale wote pale Ngorongoro waondoke, kupisha wawekezaji katika sekta ya utalii, na serikali ikasimamia hilo, wakaondolewa. Sasa na nyinyi watu wa Busega, nawaambia mapema hapa hapa tusimame imara. Kitu muhimu na sisi tusimame pamoja na nyinyi. Na mimi nimewapa ahadi kwamba hapa ardhi haitatoka, na hata ikibidi, kama tutaona hatusikii, ACT Wazalendo tuko tayari hata kuandaa maandamano ya kupinga ardhi ya watu wa Busega isiondoke, tuko tayari. Ninawauliza, je, nyinyi mpo tayari? Kwa sababu maandamano hayanogi ya mtu mmoja. Mimi niko tayari, lakini na nyinyi inabidi muwe tayari. Mimi niko tayari kusimama mstari wa mbele mimi mwenyewe. Kama tukiona njia za kidiplomasia tunazozichukua hawa watu hawatusikilizi, mimi mwenyewe nawapa ahadi Busega, mimi mwenyewe nipo tayari kushirikiana na nyinyi hata kwa maandamano, ardhi yetu itoke. Na nyinyi wana Busega nawauliza, mpo tayari?